Nimeshuka kwa sababu ya kurekebisha mioyo ya wengi wanangu. Angalieni wanangu, ni huko kwenye kazi wanangu, kurekebisha narekebisha, nanyi nawatengeneza wanangu. Wanangu, niliwateua nikiwa na sababu, nikawaita nikiwa na kusudi wanangu. Angalieni siku ya leo wanangu, nimewafungulia malango ya chuma, nimeyalegeza sasa wanangu. Wanangu, mbele zenu nimefungua mlango ambao ulikuwa umefungika wanangu. Nimekubali wanangu kuwainulia mlima juu ya milima wanangu. Mko juu sana wanangu. Angalieni niliyoahidi, nitatukuza mlima wangu na vilima vitakuja kutafuta mlima wanangu. Sasa mimi baba yenu nimekubali agano langu nanyi wanangu, nami nitashangaza mioyo yenu. Angalieni wanangu, nimeweza kuachilia kijito cha uponyaji kwenye haya madhabahu. Nimeachilia kijito cha uponyaji wanangu. Naachilia uponyaji, naachilia kijito kimebeba utajiri, kimebeba uponyaji, kimebeba ufunguo. Ni nani atakayetumia ufunguo ule akafungue mambo yaliyofungika miaka mingi? Angalieni, nimeachilia kijito. Kijito kimebeba utajiri mwingi, kimebeba uponyaji mwingi. Nimeachilia wanangu kwa ajili ya watumishi wangu, nimeachilia siku ya leo, nimeachilia, siwezi nikazuilika wanangu. Wanangu, wanangu, mbele zenu nimeshuka kwa ajili ya haya madhabahu. Nimeshuka kupanda mti ambao wanangu, huo mti utashangaza mioyo ya wengi, kwa vile utakuwa na matunda matamu wanangu. Huo mti utakuwa mrefu kuliko miti mingine. Sasa wanangu, sitazuilika na mwanadamu, kwa maana ni mimi nilichimbua na ni mimi nitakayekuja kumalizia wanangu. Huu mti wengi watakula matunda yake, wengi watafurahia matunda yake. Ole wenu mtakaokosa kushiriki kwenye yale matunda, ni kwa sababu nimeachilia neema ya kipekee wanangu. Ni kutengeneza, ninatengeneza, na wanangu, kusudi langu litatimia miongoni mwenu. Msiubayube kwenye mawazo yenu. Angalieni, angalieni, nimewatangulia, nitawapigania, asema Bwana wa majeshi. Wanangu, wanangu, kwa muda usio mrefu nitawaheshimisha mbele ya mataifa wanangu. Wanangu, msiogope, msiwe na uoga. Ijapokuwa mtapita kwenye uvuli wa mauti wanangu, ijapokuwa wengine wenu nitawapitisha kwenye bonde la mauti, msiogope, kwa maana niko nanyi. Nitawafurahisha wanangu, mtapendeza wengi wanangu. Msiubayube, msiogope, niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Nitajitukuza kwa ajili yenu wanangu.
Wanangu, nimewainulia madhabahu. Yeyote atakayekubali kuaminika kwa yale madhabahu, wanangu, mimi nami nitasimama na yeye, mimi nami nitamtetea usiku na mchana. Wanangu, wanangu, nimeinua madhabahu kwa ajili yenu. Yeyote atakayekubali kuaminika, nami nitakuwa nimeaminika kwa watoto na watoto wa watoto wake. Wanangu, nimekubali kutenda hiyo kusudi muweze kubarikiwa wanangu. Ole wao watakaoenda kinyume wanangu, kwa maana watanitafuta na watanikosa wanangu. Kubalini kunyenyekea na kutii wanangu, nami nitawakweza, nitawakweza wanangu, nitawainua kiwango kingine wanangu. Oi wanangu, laiti mkalijua siri nimeficha mbele yenu, siri nimeficha mbele yenu wanangu. Mngetii na kutafuta uso wangu, nami ningeonekana kwenu, asema Bwana wa majeshi.
Tunakushukuru Bwana, tunaliinua jina lako Bwana, utabaki kuwa Mungu, unastahili Mungu wa miungu, wewe ni mwaminifu.
We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Wewe ni Mungu.
Naomba tu tukaomba kwa imani moja. Baba, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo Mfalme. Umekuwa mwema, tumeona ukuu wako Bwana. Umepelekana pamoja nasi Bwana, umetusaidia katika hicho kipindi cha maombi. Tumeona nguvu na wema wako Mfalme. Hata ambapo tumebakisha Bwana, tunaalika Roho wako Mtakatifu akawa miongoni mwetu, akatutawala jinsi upendavyo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu, utabaki kuwa Mungu. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunakuinua juu zaidi Bwana, tunasema wewe ni mwaminifu, tunasema wewe ni mkuu, tunasema wewe unastahili. Kuja ukatufurahisha Bwana, tuko hapa tukitafuta uso wako, ili nawe ukatufurahisha Bwana, tusitoke hapa jinsi tulivyoingia. Kuja ukanena na mioyo yetu, kuja ukanena na nafsi zetu Bwana. Tunakualika mahala hapa Bwana, tusaidie Mungu wa miungu. Tunakualika Bwana, tunaalika Roho wako Mtakatifu akatawala, tunaalika nguvu zako Bwana. Hatuwezi bila wewe Mfalme. Kuja ukatuongoza Bwana, kuja ukawa kiongozi wetu katika jina lako takatifu. Ninaomba nikijua ya kwamba utatawala na utatembea nasi, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini.
A covenant, you enter into the agreement. Mnaagiri na Mungu, kuanzia sasa nimekuinulia madhabahu, nimeinua dhabihu mbele zako, na mimi miaka yangu yote nitakuwa nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa nini ninaongea kuhusu topic hii? Kuanzia siku ya Jumapili nilitangulia na siri ya kumjengea Bwana madhabahu. Hapo ndipo tunatoa baraka, na siku ya leo nimeingia kwa dhabihu pamoja na agano, kwa sababu ninataka kanisa hili tuwe watu ambao wakitofauti. Tukitaka kubarikiwa na twende mbali, lazima tuingie katika eneo la kumuinulia Bwana sacrifice, na yeye anaweka agano na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kijana na msichana ama mvulana na msichana wanafanya ndoa, kuna maneno huwa wanabadilishana. Wanasema mimi sitawahi kuacha wakati wa dhiki, wakati wa furaha, wakati uko mgonjwa, wakati huwezi kukula, wakati huwezi kukunywa, bado although watu wengi hapo huwa wanakataa. Mzee akianza kugojeka, aanze kujimwagilia mate, aanze kujisusuria. Unakutaka watu wengi sasa, ile vao walisema, anaanza kusema hiyo vao sio mimi. Lakini wale ambao wanajua waliweka mapatano ama waliweka na agreement, hata wakati wa shida hawawezi wakaapuka, hawawezi wakaenda kinyume na agano walioweka na Mungu wao. Nimesikia mchungaji Isaac akiongea hapa kuhusu the sacrifice and the power of the sacrifice. Nikashangaa ama nikupitia umepitia note za siku ya leo. But I thank God we were in the same spirit. Kwa sababu hiyo ndio topic ambayo nilikuwa nimepanga nihubiri leo na ametangulia kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niongee kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Abraham. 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 Abraham alikuwa mtu aliyetembea na Mungu sana. To the point Mungu akamuita rafiki yake. My brother, my sister, ungetaka Mungu aweze kukuita rafiki, lazima uelewe siri hiyo. Jina friend, you are my friend, haitoki tu hivyo bure bure. Lazima ujue siri ya kuinua sacrifice before the Lord. Then ukishampelekea Bwana dhabihu, naye Bwana anaweka mapatano na wewe, anaweka agano, unaingia to the covenant. Na wakati umeingia to the covenant, anasema kuanzia sasa nitakubariki. Tutaangalia faida ya kuinua madhabahu, faida ya kuinua sacrifice na faida ya kutembea katika agano. Niliwaambia siku ya Jumapili, ukitaka kufanikiwa na uende mbali, ukitaka kazi yako iwe imelindwa, hata hapo penye umeajiriwa, lazima uwe mtu wa kukimbia kwa madhabahu, lazima uwe mtu wa kujiconnect na madhabahu. Failure to jiconnect yourself na altar, unakuanga mtu ambaye hana ukuta. Na shetani akikuja kukugonga, utagongwa, kazi itagongwa, kazi yako inaweza gongwa. Muangalie Ayubu, ndio watoto wake wawe wa kufanikiwa. Neno la Mungu linasema aliwatolea dhabihu kila asubuhi. Na dhabihu ni nini? Dhabihu ni nini? What is a sacrifice? Maureen, what is a sacrifice?
Sacrifice ni kitu natoa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ni kitu unatoa mbele za Mwenyezi Mungu ama sadaka ya maagano. Dhabihu inaweza kuwa ni sadaka ya maagano, ama mwili wako unaweza pia ukawa sadaka mbele za Bwana, ikawa kama dhabihu. Paulo anasema itoeni miili yenu ikawe kama manukato ama ikawe kama dhabihu mbele zangu. Kwa hivyo hata mwili wako unaweza ukawa dhabihu. Dhabihu ni kitu chochote mtu huwa anatoa na anasema kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya huu mwezi. Kama saa hizi tuko mwezi wa 8, tuliingia jana. Kwa ajili ya the remaining 4 months, ningetaka nitembee na wewe, ningetaka nisikufe, ningetaka nisigojeke, kwa ajili ya kufanya Bakishe miezi 4 na watoto wangu wako wazima, nitafanya hivi mbele zako. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo chapter 15, Genesis chapter 15, tukamuone Mungu vile aliweka agano na Abrahamu. Na my brother, my sister, siku hii ya leo tutakapoelewa siri iliyoko katika agano la Mungu ama kwenye dhabihu, unainua dhabihu, mnaweka agano na Mungu, maisha yako automatically yatabadilika, nyumba yako itabadilika, vitu unazotumia zitabadilishwa na Bwana, kwa sababu wewe umekubali kuwa mtu wa agano. Na ningetaka kanisa la Bwana tukubali na tuaminike, tuwe watu wa kuishi kwenye maisha ya agano na Mungu na kutembea na Mungu mpaka mwisho wa dahari. Praise the name of the living God. Abraham akaambiwa na Mungu, nitakuja kukubariki. Sikia, praise the name of the living God. Mungu akachokoza Abraham, akamwambia Abraham, the day is coming, nitakubariki sana. Kama leo ninaweza kuita Pastor Joseph, niseme Pastor Joseph, mwezi unakuja Mungu atakupeleka mbali sana. Then nikiwa tuwe ama ukiwa kama Pastor Joseph kaniuliza, mchungaji, ninaweza jua namna gani nitabarikiwa kama vile umesema? Inaitwa verification. Bwana Yesu asifiwe. When you receive a call, ni vizuri kuwa verified na ile mwito ambao uliitiwa na Mungu ama ile baraka umeambiwa na Mungu. Wakati Abraham ameambiwa na Mungu, ninakuja kukubariki, anamuuliza Mungu, I need your verification. Verification code. Inulia jirani yako mwambie lazima tutafute verification code. The verification code tukiipokelea, zile baraka ambazo tutazipokelea ziko na agano na Mungu, ziko na siri ya Mungu, na chochote ambacho kiko na siri na Mungu ama chochote ambacho kimeanza na Mungu huwa kinamaliza na Mungu, na chochote kinaanza na mwili kitamalizia na mwili.
Amen.
Praise the name of the living God. Kanisa kama hili ndio tuende mbali, lazima tuelewe siri ya kumuinulia Bwana dhabihu ili tuweze kutembea kwenye maagano. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Abrahamu alipoambiwa na Mungu, wewe nitakubariki, Moses nitakubariki, Abrahamu akamuuliza Mungu, unaniambia utanibariki, nitajuaje na sina mtoto? Ng'ombe na mbuzi niko nazo, kondoo niko nazo, lakini nitajuaje hizo baraka umeniambia utanibarikia, ili hali niko na miaka 100 na sina hata mtoto? Mke wangu amepitisha menopause. Listen to me, Church of the Lord. Haijalishi hata kama mke wako amepitisha miaka ya kupata mtoto, the real sense ni kusema hivi, listen to me, hata kama amepitisha miaka ya kupata mtoto, wakati kama hajapokelea baraka zake Mwenyezi Mungu, na wewe ni mzee na ni mama wa agano, lazima utapokelea kile Mungu amesema. Na ni vizuri uwe unamwambia Mungu, sitakubalika na kaburi kama agano lako tulioagana na wewe halijatimia. Haleluya! Ni vizuri unamwambia Bwana, kaburi haitanikubali kama sijatimiza kile ambacho niliahidi na nikasema nitafanya mbele zako. Praise the Lord of the living God. Watu ambao wako na agano hawakufi ovyo ovyo. Ukitaka usikufe kifo cha mapema, ingia to the covenant with your God. Ukitaka kipawa chako kitumike vizuri, uliitwa kanisa hili, uliitwa in the ministry. Ni nini na wewe ulimfanyia Mungu? Ukitaka utumike up to your destiny, uingie katika hatima yako, lazima umuulize Mungu, kwa sababu niliitwa na mimi nikaitika, ni nini nilifanya kwenye ufalme wako Bwana? Abraham ameambiwa nitakubariki. Sema nitabarikiwa. Alipoambiwa nitakubariki, akamwambia Mungu, ningetaka nijue, kwa sababu umeniahidi utanibariki, ningetaka nijue. Sikiza basi, nisomee kwenye Genesis chapter 15. Genesis chapter 15. Twende haraka sana kwa sababu ya wakati, nataka tukimbie leo. Leo tunakimbia kidogo na Mungu ataweza kutubariki. Na ushike point by point.
Tunaenda na wewe, andika hapo, andika hapo, the power of sacrifice and the covenant. When you offer the sacrifice, you enter to the covenant. You enter to the covenant with your God, naye Mungu anakushughulikia hapo hapo katika jina la Yesu Kristo. Pastor, nisomee verses 4.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 4 nasema hivi: nalo neno la Bwana likamjia likinena,
Ehe. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi,
huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
bali atakayetoka kwenye viuno vyako, huyo ndio atakayekurithi. Haleluya. Wapendwa, unaweza kuwa umekaa miaka mingi, lakini baraka za Bwana bado zijakuja kwenye maisha yako. Lakini ni vyema umkumbushe Bwana, kwa sababu anasema ni Mungu wa agano, na anasema ni Mungu wa baba zetu. Anasema ni yeye aliyetuita, ni yeye aliyetutafuta. Akamwambia Abrahamu, yule atakayetoka kwenye kiuno chako, huyo ndio atarithi baraka zako. Sikiza, Abrahamu ni mzee, Sarai amefikisha miaka ya menopause. Biologically tunajua mwanamke akipitisha miaka 45 kuendelea, kupata mtoto inalingana na kama anakula njugu karanga mingi na mayai. Hiyo ni ukweli, hiyo ndio life. Lakini vile ambavyo mwanamke ameumbwa akifikisha 45 and above, mayai yanaisha kwa mwili. Na sasa Abraham ametokewa na Mungu. Kumbuka, huyu sio jirani wa Abraham, wanaongea na Abraham. Listen to me. Anayeongea na Abrahamu ni Mungu. Anamwambia Abraham, yule atakaye kurithi ni atakayetoka kwenye kiuno chako. Lazima mjue kuna baraka zingine ambazo zinaweza zikadelay, lakini zikija zinakuja na jina. Let me tell you, Sara alikaa bila mtoto miaka mingi, lakini akikuja alizaa mtoto aliye na jina. Hata wewe siku hii ya leo unaweza ukachelewa kidogo, lakini ukifika kuachilia, utaachilia kitu ambacho kiko na jina katika jina la Yesu Kristo. Ainua mkono wako na useme, Bwana nisaidie kuachilia kitu ambacho kiko na jina.
Bwana nisaidie ku.
Imagine Roho wa Bwana anamtokea, ama Mungu mwenyewe anamtokea Abraham, anamwambia wewe nitakubariki. Morris, nataka nikubariki.
Amen.
Yaani Mungu anakuchokoza, Mungu anaanzaga hivyo. Anasema Lea, niko kurathima, nitakubariki.
Amen.
Naye Lea akaelewa siri, akamuuliza Mungu, kwa sababu umeniahidi ati utanibariki. The verification ni nini? Hebu tusomee pastor.
Akasema mstari wa 5, akamleta nje akasema,
Akasoma mstari wa 5. Akamtoa nje. Leo ninataka mama, mzee, kijana uliye hapa, kitu cha kwanza ukubali kutoka nje. Lazima tukubali kutoka nje. Nataka tutoke kwenye hema ya kujichukia, hema ya kujilaani na midomo yetu, hema ya kusema hatuwezi. Tunaweza tukatoka kwenye hema tuende nje, tutazame zile baraka ambazo Mungu ametuahidia, kwa sababu anasema yeye ni Mungu wa agano. Akamwambia Abrahamu, nitakubariki, lakini kabla nikubariki lazima utoke nje. Tell your neighbor, lazima utoke nje.
lazima tutoke nje,
Mwambie lazima utoke hiyo bed sitter, lazima utoke hiyo one bedroom.
lazima utoke nje, lazima.
Toka kwenye hiyo bed sitter, toka in a self confused house, ingia katika agano la Mungu. Akamwambia Abrahamu, naacha kukubariki, lakini kabla nikubariki, kanyanga nje, tafuta watu walio na imani, tukanyange na wao nje, na huu mwezi watasema nimemuona Mungu. Siku ya Jumapili mimi nilisema nitachukua hii ukuta na familia yangu. Sikujua, nilisema nikiwa sina kitu kwa mfuko. Unajua mnafikiriaga tunasemaga vitu tukiwa na pesa. Mimi nilisema tu kwa mdomo. Nikasema hii ukuta nitafunika. Oh, the mad brother mmoja John Mwathani akurathime, Ngai akurathime muno. Akaja akaniambia, nikipitia tu kwa mtandao nilisikia mambo ya plywood. Hiyo plywood hata mimi nataka kushiriki. Nisikie ukisema sijui side hii, na akapoint, alipoint side hii.
Hapa kwa hii side hii, kwa sababu side hii ilikuwa yako wewe. Ngai ndanendaga ũtĩrio, arendaga ũrĩkie wĩ ika. Ngai oke akũrathime wĩ ika. Thĩinĩ wa rĩu ithuĩ tũrarathimirwo tũrĩ nawe ũkũrathimwo wĩ ika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoenda siku ikafika na nilikuwa na hitaji kwanza nikamiliki, kwa sababu singetaka mkuje Jumapili mkute hii ukuta ukiwa hivyo, maana nilimwahidi Bwana na ningetaka niondoe zile nadhiri niliweka mbele za Bwana. Aliponiambia atashiriki, tulikuwa tumebakisha mbili, na hata hiyo tukaenda kununua zile plywood. Moja mmoja tulienda na yeye alikuwa ametutembelea, akasema hata hiyo moja nitaongezea. Ya mwisho kabisa ya hii ukuta, mchungaji Paul akaingilia, tukafunga hiyo mlango na ikaisha. Kwa sababu ya nini? Mimi nilikuwa na imani hii ukuta itaisha. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza hapo, wakati unaambiwa toka nje, lazima kwanza utumie imani, the crazy faith ambayo inakwambia toka, dume. Hebu ambia aliye karibu na yeye na mbele yako, wewe uma, mwambie atoke.
Toka.
Muulize nini unafanya hapo sasa? Gani? Hebu muangalie tu, muangalie, hebu angalia sura yake. Ukiona anaibika ujue ako in a confused area. In a confused area sasa. Huyo kwanza umsaidie haraka sana, mwambie toka haraka. Bwana asifiwe. Abrahamu akaambiwa na Mungu, toka nje. Ai, kaigayeraga mundu uguo, toka. Na ujue ni yeye amesema nitakubariki. Lakini anakuambia toka nje, toka. Bia mama aliye karibu naye, toka nje. Mchungaji aliye na wewe karibu na wewe, toka nje. Mzee aliye karibu na wewe, toka nje. Mwambie atoke nje jameni. Mwile ume hema ile ya kuimena, atoke kwenye hema ya kujidharau, hema ya kujichukia. Haleluya. Abrahamu akaambiwa, ninajua ya kwamba na ninaamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, tukikubali kutoka nje tutatimiza katika jina la Yesu Kristo bila kucheleweshwa na wanadamu. Si ugeukie jirani umwambie sitacheleweshwa ngo, in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Kutoka nje ni kwako, Mungu ndiye anabariki, lakini ni ukubali kuchukua hatua ya kutoka nje. Hebu soma pasha, akamwambia toka nje, toka nje. Nataka niweke agano na wewe sasa. Ukitoka kwenye hayo maeneo unaishi, uchomoke ukuje nje, nami nitakuingiza to the covenant.
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni,
Akamleta nje, akasema tazama sasa mbinguni.
kazihesabu nyota.
Haleluya. Wewe tazama sasa mbinguni, tazama, shughuli, tazama juu sasa. Usiangalie watu wenu, usiangalie your brother, your sister, usiangalie your uncle, hata kama yuko UK, wachana na yeye. Biblia inasema hivi, tazama sasa mbinguni, the author and the finisher. Mtazame sasa huyu aliyeanzilisha kazi, ambaye anasema hivi, he declared the end from the beginning, anayetangaza mwisho tangia mwanzo. Ninaamini ya kwamba tunaweza tukainua macho yetu juu tukaangalie mahala ambapo Mungu anataka kutupeleka. Praise the name of the living God. Wacha kuangalia watu wako, wacha kuangalia walio karibu na wewe. Toka nje, toka nje. Tell your neighbor, move out. Mwambie march out. Na ukimarch out, tazama juu. Ukisha tazama juu, sikiza anasema nini? Toka nje, tazama juu sasa, tazama kwa sababu alielewa ya kwamba Abrahamu kama hangepewa condition, angalie kando na kando, angeona mifugo, aone vitu alivyokuwa nazo.
Tazama sasa mbinguni.
Lakini Mungu anapotaka kumweka kwa agano, anamwambia utoke nje utazame juu. Yaani umehaumure wewe kujihoka. Praise the name of the living God. Wengine tunatumainia magari yetu, wengine tunatumainia watu wetu, lakini jifunze kumtumainia aliye juu, ambaye Daudi anasema Yehova ndiye msaada wangu, sitapungukiwa na kitu. Atanielekeza, atanipeleka, atanilaza kwenye majani mabichi. Sema mimi ni mbarikiwa. Praise the name of the living.
My brother, my sister, allow Jehovah to be your shepherd. Wakati Abrahamu alielewa ameambiwa na nani atoke nje, akakumbuka aliniahidi atanibariki. Kwa hivyo sita hesitate kutoka nje because he is my shepherd. I shall not want. I shall not lack. Tell your neighbor, the Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd, and I shall not want.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Who is your shepherd? Is it your brother? Is it your mom? Is it your dad? Who is your shepherd? Ambaye anaweza kukuchukua akulaze in a green pasture. Not in a dry area, but in a green pasture. Hallelujah. Kanisa la Bwana, the time is now. Tuanze kuingizwa na Mungu wetu in a green pasture. Tuanze kufurahia wema wa nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Kaĩ watũmirwo umagarie arĩa angĩ, ulitumwa ukuje usindikize wale wengine hapa Nairobi? Hapana, tumekataa, tunatoka nje, tutazamie the author and the finisher of our faith. Praise the name of the living God. Ambia hiyo jirani yako hapo, mimi ninatoka, sikai in a dry area tena. Unajua sasa, sikwambii ukimbie pale nje alafu uingie ndani. Spiritually, amini kuna level Mungu anakutoa. Kama ulikuwa unakula chakula ya 50, Ngai no ahote gũgũtwara irio-inĩ cia igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hata kama ulinunua maziwa ya 25, there is still hope ambaye ana declare the end from the beginning, anaweza akatenda katika jina la Yesu Kristo. And I trust in my God. Kuna mtu utatendewa dakika hizi na lisaa hili ninaongea, kuna muujiza ukitoa simu yako utapatana nayo hapo hapo. Trust me, tukiwa tu hapa. Hallelujah. Because ana declare and he declare the end from the beginning. Kwa hivyo mimi sijali, yeye alisema mahala nitaingia na nitafika, kwa sababu alisema kabla sijaanza, kabla sijazaliwa alijua sitaishi kuwa na shida. Lakini wewe ndio shida ikuondokee, lazima uchukue hatua ya kutoka nje. Ambia jirani yako tunatoka nje. Mwambie tunatoka nje.
Tunatoka nje.
Mwambie tunatoka nje ya magonjwa.
We
Haya ya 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 ya. Mwambie tunatoka nje ya poverty. Haya ya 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 ya. Wewe ambao umekuja ukiwa na ugonjwa, tunatoka nje ya magonjwa na tunamtazamia aliye juu, the author and the finisher of our faith. Yeye anaweza. Tell your neighbor, he is a capable God. Na
Anaweza.
anawe akasema ni toka nje.
Anaweza. Tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota.
Tazama sasa mbinguni. Yaani Mungu anakupatia mathematics, anakuambia nitakubariki, lakini ukitoka nje, hebu kwanza angalia juu. Watu wengi kile ambacho huwa kinafanya wasibarikiwe na Mungu ni ignorance. Na wanasema nini? Ignorance has no defense. Na hakuna dhambi mbaya kama ignorance. Mungu anakuambia inua macho, na wewe unaangalia chini. Unaambiwa toka nje, na wewe unaingia bedroom. Unaambiwa toka kwa bed sita, na unamwambia Bwana, ninashukuru huyu landlord hata aniulizagi. Yeah, even during of COVID-19 unadai hurira thimu huyu akiri Ngai huyu. Kataa katika jina la Yesu. Unaweza chomoka nje na Mungu aanze kukutumia. Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Wacha kusema ati ninaona Mungu ndani ya huyu. Uliza Mungu, am I in the right purpose? Am I in the right will? Hapa nipo ni pako kweli Jehova, ama ninakaa katika makusudi yangu nikifikiria niko kwa makusudi yako? Hallelujah. Kuna watu mtatoka kwenye makusudi yenu muingie kwa makusudi ya Mungu by force, by fire. Jesus mighty name. The fire of the Holy Spirit ikichukua wakati wake atateketeza your will Na will of God ianze kufanya kazi. Kameciragia nĩ mũndũ wendaga gũciarwo na thĩna. Unafikiri ni mtu anapenda kuzaliwa na shida, aishi na shida, alale kwa shida. Ni wewe utoke nje uangalie juu mbinguni. Sikiza, anamwambia toka nje, angalia juu mbinguni. Alafu haya, alafu aanze kuhesabu.
Kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Kama ukiweza kuzihesabu, akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Uzao wako.
Sikiza, mtu ambaye hana mtoto anaambiwa ako na uzao mwingi, unakaa kama nyota za mbinguni. Mimi ninaona kile ambacho tumekosa ni kukosa kuhesabu nyota zetu. Wengine nyota zenu ziliibiwa wakati mlizaliwa. Wengine nyota zenu ziliibiwa wakati ulisimama kwa madhabahu ukasema haleluya, haleluya, nimebarikiwa. Kumbe mtu wa hivyo hai alikuwa pale akasema na wewe hautabarikiwa tena kuanzia siku ya leo. Toka nje, hesabu nyota zako sasa katika jina la Yesu Kristo. Umaja. Ta mimi ninatoka nje nianze kuhesabu zile baraka ambazo Bwana ametuahidia pale mbele. Akamwambia toka nje, hesabu nyota, halafu na ukiweza hivyo ndivyo baraka zako zitakuwa. Halafu akasema nini?
Mstari wa 6 akasema hivi, akamwamini Bwana naye
Sikiza, kitu cha kwanza akamwamini Bwana. Faith, akawa na imani na Mungu, akamwamini. Wewe amini Bwana siku ya leo, tutoke nje na wewe. Dumeja umaja. Unajua, wacha nikwambie, tulipokuwa shule kuna hii pepo ilikuwa inakuja wakati tu mwalimu anaelezea formula ya kufanya hesabu. Morris, you know you are teacher. Na unajua wakati tu unafunza pale inaitwa Pythagoras theorem kana inaitwa Pythagoras? Wakati formula ya Pythagoras inaanza hapa, tunaambiwa sijui nini, alafu na kesho tutaingia kwa simultaneous. Unasikia tu shaitani nyingine inaingia ndani ya mtu inasema, excuse me teacher, may I go out? Mwathani arogocwo. Hiyo ni pepo inakutoaga tu wakati formula inaachiliwa. Wakati tu Mungu anaachilia formula juu uweze kufanikiwa. Excuse me teacher, may I go out? Nakwambia yes, go. Ukirudi formula imepeanwa. Ukikaa hakuna kitu unashika. Ambia Bwana, pepo ya kushika mawazo yangu iondoke. Tuge ũguo Ngai wa Isiraeli, nigetha rĩrĩ tume nja nawe. Reke tume na nja, wache tutoke nje pamoja na nyinyi. Ile pepo ya kutuambia twende choo wakati baraka zinaachiliwa iondoke katika jina la Yesu Kristo. Sikiza, anamwambia toka nje, hesabu nyota. Aha.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kwa hivyo kumwamini Bwana unahesabiwa kuwa mwenye haki. Just ukiamini Mungu leo kutoka nje. Wewe amini. Unaona hapo hiyo kazi unafanya? Amini Mungu unaweza tolewa. Lakini sasa wengine wanasema pastor, lakini nikitolewa hapo na ndipo ninapata faida. Na unajua hata kuna kuwa na turupurupu hii. Hiyo marupurupu Mungu anaweza izima afungue kazi yako original. Ngai. Mwathani arogocwo. Abraham amechokozwa na Mungu, ameambiwa atabarikiwa. Alafu amemwambia alihesabiwa haki kwa sababu ya kuamini. When you trust in God, when you are faithful mbele za Bwana, unakuwa mtu righteous. Una be counted as a righteous person. Bwana asifiwe. Mungu akamhesabia mwenye haki. Alafu sikiza, nataka tufike mahali ambapo amechokoza Mungu.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekutoa katika nchi ya Uru.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana aliyekutoa. Sikiza, Mungu wa agano sasa ameanza kuongea. Ngai wa kĩrĩkanĩro, Mungu wa agano anamwambia, unaona tulipokuwa na wewe katika nchi ya Ur, ni mimi nilikutoa pale. Remember, hata David ndio aweze kumuua Goliath, alitoa kwanza ushuhuda, akamwambia wale walikuwa karibu na yeye, na akamwambia Goliath, mimi wakati mwana simba alikuja nilimrarua na mikono yangu. Wakati dubu walikuja mikono mitupu niliweza kummaliza, hata wewe nitakumaliza. Mungu akamwambia, I am the Lord of your covenant, niliyekutoa katika nchi ya Ur, na sasa niko pamoja na wewe. Sikiza. Aha.
Kutoka
Mungu wa agano anaongea sasa. Aha.
Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Uru wa Kaldayo. Wewe kama bado haujatolewa kwa Wakalidayo, Wakalidayo wa madeni, the time is now uweze kutolewa na Bwana wa agano kwa Wakalidayo wa madeni katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatoka. Unaweza ukatoka kwa Wakalidayo wa magonjwa. Unaweza ukatoka kwa Wakalidayo wa kufungiwa nyumba ovyo ovyo bila wewe kujua. Mimi niliwaambia kuna mahali nilifanyia kazi. Yule mama alikuwa na tabia, angekuja angesimama kwa duka ndani, anasimama katikati ya barabara. Sema mwetua, mnajifanya hapa. Na mtire mara ya nyumba. Haki namwambia Bwana. Mpaka kuna wakati, unajua kuna wakati unasumbuliwa na mtu mpaka unauliza Mungu. Na sasa nilisikia ni mgonjwa. Mungu naweza malizana na yeye kwa sababu amenisumbua sana. Sijui kama umewahi fika to the point mpaka unatamani si adui iondolewe yake. Hiyo kako unageneria mbele ya andũ. Wakati tu umefika kwa kazi anasimama pale kwa barabara. Unamwambia, "Maitu, ndugu katwaririe hathini." Hapana wewe. Simulipe deni. Kwanza anagonga mpaka maguo. Mpaka niliona kama alichangia kazi ile kuisha. Walisaidiana na Mungu. Kaa nyumba yako mtari mwale, mnakaa kwa nyumba yako na mchai lipa namna gani? Na ni mwezi tarehe 8 na tunalipaga date 5. Mpaka nikafika mahali nikamwambia Bwana, hii aibu siku moja najua utaniondolea. Hii aibu ya kuja kupigia kwa maguo na wamama na ni shushu. Tumekataa katika jina la Yesu. Onawe kũngĩkinya gwĩ cũcũ ũrahũra nguo. Wewe unaweza kuwa hapa kuna mzee anapiga marongi yake hapo. Unajua shushu sijui anatumika namna gani. Anapiga maguo tu. Mwaiguire gũkũ mũtikarĩha. Lakini niliamini Mungu utanitoa hapo. Hata wewe unaweza tolewa pale. Ukimwamini Mungu utafanyika mwenye haki. Alafu akamwambia nini pastor?
Akasema,
Akasema,
E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi?
Bwana Mungu, sikiza, sikiza. Akamuuliza Mungu, nipataje kujua nitarithi nchi? Mungu akamwambia hivi.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3.
Aha. Number 1, Mungu wa agano akamuingiza to the sacrifice. Akamwambia, nitolee dama, nitolee dama wa miaka 3, nitolee dama. Sikiza, Mungu anakuambia atakubariki. Alafu instead ya achilie baraka kwanza anakuambia kabla nikubariki lazima nawe tubarikiane na wewe. Aba undathime wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Niinulie mkono wako umwambie Bwana nisaidie. Anamuuliza Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitabarikiwa? Bwana anamwambia nitolee ndama. Rehega shauri. Wewe unataka Mungu adumishe hiyo kazi? Kuna ndama ina Bishop tukiwa pale Machakos alisema kama unataka mchanga ya Nairobi lazima kuwe kuna ng'ombe na mbuzi zinapiga kelele mbele za Bwana. Kama sisi hapa tunafanikiwa tu hata bila kung'ang'ana tu, tunaona tunaendelea kidogo kidogo, kwa sababu kwe handu ng'ondu irania. Kuna mahali ng'ondu zinaania, si ndio? Tulikuwa na nyinyi tukienda kuanithia ng'ondu. Bwana asifiwe. Ng'ondu ni irania, zinaania Kiambu, zinaania Bunyala, zinaania Machakos. Sasa na sisi, mtu anayeweza kuinuka kupigana na hii lazima kwanza aende process ya Kiambu, aende Bunyala, amalizie Machakos, ama aanzie Machakos aende Kiambu, amalizie Central. Huyo ndio anaweza. Lakini kama hajaweza hivyo, ati azunguke na kamguu kamoja, hii itafukwa, itafukwa, hii hakuna. Kwa sababu kuna agano. Mungu akamwambia nitakubariki na wewe kabla nikubariki leta ndama. Sasa wewe ni ndama ngapi umepeleka mbele za Bwana? Hakika huko Nairobi hii hawa watoto unataka wawe wabarikiwa, unataka hiyo kazi ibarikiwe, na unashindana na watu ambao ni waganga na wachawi.
Wewe ukiamka asubuhi unasema nimefunika hii kazi na damu ya Yesu. Ni damu ni sawa na ng'ombe, kwa sababu anaambia Abraham, toa ndama, toa ndama. Na usiseme hiyo ilikuwa wakati wa Abraham. Yesu alipokuja tumepewa bure, tutapokelea. Wewe ngoja. Alisema hakuja kumaliza nguvu agano jipya la kale, amekuja kulitia nguvu. Akamwambia Abraham, leta ndama. Ndio hata ndoa, hata kazi ya mikono yako iweze kubarikiwa, watoto waweze kufaulu, kipawa, hata ukichaguliwa kwa madhabahu kama haya utumike. Usipoelewa siri, ukainue dhabihu mbele za Bwana, utaishi na vita. Ukisema tuinue mikono, wanawake wanakuangalia, nini huyu anasema nini sasa? Huyu anasema nini sasa? Huyu ni nani? Unasema Bwana Yesu asifiwe, unasikia kama unasema Bwana asisifiwe. Hakuna mtu anasema amen. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu ya nini? Ni sawa. Uliitwa ukaitika, then ulifanya nini? Uliza jirani yako, uliitwa ukaitika, ulipeleka damu? Hau hatingĩũria, hau hagatire kwaria. Haya, salimia aliye karibu naye kwa mkono wa high five, muulize uliitwa ukaitika. Kuna damu inapiga kelele? Au unamwambia nataka Mungu akutumie kama Abrahamu. Ti Mungu wa Abrahamu baba wa agano, yes. Dama ngapi zinapiga kelele mbele za Bwana? I'm telling you the reality. Uthi igũrũ kana ũcoke thĩ. Hili andiko haliwezi likabadilishwa. Akamwambia nitolee ndama. Unataka nikubarikie hii mchanga? Unataka nikubarikie hii nchi? Unataka uwe mbarikiwa? Basi fanya hivi. Fanya hivi. Leta ndama wa miaka 3. Akamwambia nini? Leta ndama. Namba 1, aliitishwa vitu tatu. Kitu cha kwanza ameitishwa ndama. Kwa nini ameitishwa ndama? Nitakuonyesha. Akaitishwa ndama. Na ndama unafikiri ni pesa ngapi? Hebu tu assume na siku ya leo ndama ni ya pesa ngapi? Gacau kama miaka 3 ũguo. Kiu ni kĩmori kana gĩtegwa. Unafikiri ni pesa ngapi? 25,000. 15,000. Ya miaka 3. Miaka 3.
30,000.
Ni kinywa. Ng'ombe kule Murang'a inatoka miaka 3. Pesa ngapi? Kuanzia 30. Kwa hivyo ameitishwa 30,000 hapo. Aha. Kaambiwa leta ndama 30,000.
Unipatie ndama wa miaka 3
Unipatie ndama wa miaka 3,
na mbuzi mke wa miaka 3.
mbuzi mke wa miaka, mbuzi wa miaka 3 ni pesa ngapi?
7,000.
7,000 ama 8,000. Ongezea kwa 30, 38,000. Aha, tuendelee. Halafu
Mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3.
Sikia, bado Mungu anaitisha.
Ndũrũme.
Wewe ndio matie dawa. Ukitaka mkosane na watu, anza kuambia injili ya kutoa. Na yeye shetani anajua hautatoa, utaishi kuwa hauna. Nipe sina, nikopese sina. Ama wengine nilisikia wanakuwa na kastaili akikopa anasemaga hata nimekopesha mtu saa hii saa hii. Na damu maona kile. Tali. Watu wanadanganyana, hajapata, hajapata. Bwana asifiwe. Siri ya kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, baraka ambayo inakaa kwa mikono, lazima ufuate procedure. Hata ukikuja hapa kwa madhabahu, nikuombeni kumwagilie mafuta tena, niseme muinue tena, nikumwagilie mafuta, uanguke, ugaragare, uende na viti mpaka pale nyuma, tena ukuje hapa nikumwagilie ingine. Kile ambacho utapata tu ni neema, neema. Ukikaa hapo unasikia kuna utulivu, lakini ukitoka nje pale kwa mlango, nisaidie na 50 ya fare, 50 tu. Unashindwa dada, na amefanyiwa deliverance. Kweli kumeendaje? Kwa sababu ni deliverance imefanyika, lakini deliverance ya pesa ama ya kufanikiwa bado. Kwa sababu ya kufanikiwa sio kuombewa. Amini usiamini, baraka ni kutafutwa, zinatafutwa. Ukishafanya according, then ukuje uombewe, hiyo baraka inakuwa full.
Aha, akamwambia uniletee kondoo ndurume ya miaka 3. Ndurume ni pesa ngapi? 15,000. Na miaka 3. Tulipokuwa tunanunua ndurume tulikuwa tunaambiwa 15. 15,000. Ongezea 38 plus 15,000. Ngoja tuone Abraham alikostika nini? 53. Akaambiwa ndurume ya miaka 3. Aha. Halafu
Na hua na mwanajiwa.
na hua na mwanajiwa. Ameongezewa vitu viwili, hua na mwanajiwa. Hua ni gani? Pastor Joseph, hua ni gani? Dutura. Na mwanajiwa?
Ndira.
Ndirahugi. Ndirahugi, yani tunaweza sema hua ni jiwa, jiwa ni ndutura ya muciĩ. Na ndirahugi ni ile ndutura ya msituni. Unaona ile ndutura zinakuwaga nyeusi ama saki, zinakaa kama punda, kala ya punda. Si mnazijua?
Grey.
Ni grey hiyo. Ni kala ya ni grey. Ni chako grey ama ni green grey ama ni gani hiyo? John, hiyo inaitwa gani? Ni kala gani hiyo? Grey. Kuna ndutura ya grey.
Grey kabisa.
Haya, hiyo ndutura ya grey akaambiwa utaniletea nyumbani na uende huko msituni utafute ukuje nazo. Akaja akamtolea Bwana, alafu
Akawapatia hao wote, akawapasua vipande viwili,
akapatia hao wote, akawapasua vipande viwili,
akaweka kila kipande kuelekea mwenzake,
akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwa.
ila ndege hakuwapasua.
Kwa hivyo ng'ombe, haya, mbuzi na kondoo hawa aliwapasua, lakini ndege hakuwapasua. Alipowapasua akawekelea kwa madhabahu. Sikiza, dutura ile ilikuwa 53,000. Dutura tuipatie 1,000 moja. 1,000 moja dutura. Kwa hivyo ni 55. 55,000. Sasa imeanza kufungua nchi. 55,000 ya siku hiyo ilifungulia Abraham nchi, na nchi ikamkubali, akawekelea kwa madhabahu. Alipoitoa kama dhabihu, alikuwa na imani. Kwanza ujue amehesabu nyota, ametolewa nje, then akaambiwa nitakubariki hivyo. Kama utaweza kuhesabu nyota, hivyo ndivyo baraka zako zitakuwa. Lakini kabla hizo baraka uzipokelee, nataka tuingie kwa agano na wewe. Nataka nikubariki. Nataka hiyo kazi ya mikono yako ibarikiwe. Unataka hiyo nyumba yako ibarikiwe. Hawa watu wanazunguka zunguka zunguka, unataka Mungu akupiganie? Aha, ingia kwa agano na Mungu. Akamwambia nitolee, akaziwekelea kwa madhabahu. Sasa nikuulize, unakuta mtu saizi anakuja hapa mbele. Saizi naweza uliza, nani angetaka kununua gari? Mkono juu. Nani angetaka kununua gari? Mkono juu. Hey, aingĩ matikinyĩte. Hebu inua mkono juu kama ungetaka kununua gari. Na si kutaka tu kwa sababu umesikia inatajwa. Unajua kuna kuamua kwa moyo wako, raundi hii nataka gari. Usiinue tu kwa sababu inainuliwa. Nani angetaka kununua gari? Mkono juu. Haya, weka chini. Nani hataki gari? Mkono juu. Kwani kunaendaje? Kunaendaje? Haya, hebu tuanzie tena na mara ya mwisho. Nani angetaka kununua gari? Haya, nani angetaka kununua gari? Mkono juu. Yaani tuko kwa nyumba ya Bwana na bado mnapiga Bwana cheka. Kigongona hini. Sasa tuma. Sikiza. Unaona wewe umeinua mkono unataka kununua gari. Uliza Bwana, umepata kiasi gani? Hiyo gari unataka ni ya milioni ngapi? Nimeona umeinua mkono. Eh? Hiyo ni V8. Nataka V8. Milioni 8. Haya, milioni 8. 10% ya milioni 8 ni pesa ngapi? Ukiangalia hesabu zako hivyo, umefikisha 800,000 kupea Mungu. Uko katikati. Eh? Unakuja kuja. Karibu ufike 800. Okay. Nimeona umeinua mkono. Ukifanya hesabu unataka gari ya milioni ngapi? Na kama keuga we, amesema ya milioni 8. Wewe unataka pesa ngapi?
Milioni 2. Milioni 2 ni pesa ngapi ungeinua mbele za Bwana zikutolee gari ya milioni 2? Si tithe. Mjue kuna tithe na sacrifice. Msichanganywe. Kuna tithe. Sacrifice ni kama vile unasikiaga tunatengeneza nyumba hii. Ukuta hiyo, ukuta hii, chini yote nitachukua. Ukishamaliza Mungu anatumana. Ngai agatumana. Si tithe, tithe ni deni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwa jirani yako tithe ni deni. Mwambie sacrifice na tithe ni tofauti. Sasa, yani unataka gari ya milioni 8 na hakuna sacrifice inapiga kelele mbele za Bwana. Unataka ya milioni 2 na hakuna sacrifice hata ya kabix. Hakuna. Hata akitumana anauliza Ngai, huyu tutaki kimundu huyu. Huyu kwanza alipe ile deni yako nayo. Nani yako hapa na anajua kwanza kuna deni anadaiwa na Mungu? Mkono juu. Kama kuna kadeni unasikia Roho Bwana anakuambia lipa deni. Lipa deni ile. Lilikana kadiri kalia. Inua mkono. Roho Bwana uangalie, ukague mioyo. Wewe uko hapa na unasikia Roho Bwana anakuwashawasha na kuambia lipa ile kadeni. Inua mkono juu. Mungu awakumbuke. Unaona hiyo kadeni? Mungu atawalipia. Ukishamaliza utaona vile Mungu atafanya. Mungu akamwambia toa hizo vitu kwa madhabahu. Peleka kwa madhabahu. Alipopeleka, by the way, kama ungetaka kutoa ama kununua gari, na hii ni siri ya wale ambao tutakuwa na gari next year. Next year tutakuwa madriver wote. Next year wale ambao mtaamini na mimi, niende na next year again like today, God. Lakini kama mngetaka tuingie katika level ya kuendesha gari, naulize wale ambao wamenunua magari, kama hakutumia njia ya mkato, alitumia procedure, kuna kitu alipeleka kwa madhabahu. Alijiconnect na madhabahu, nayo madhabahu ikamtetea. Ungetaka kujenga nyumba, kwanza jenga ya Bwana, halafu mwambie Bwana, nimemaliza kujenga, kuja unisaidie kujenga yangu. Akamwambia toa yote kwa madhabahu. Akaitoa. Alipoitoa, Abrahamu hakuenda kulala, kwa sababu aligojea Mungu aje apokelee dhabihu yake. Kile ambacho huwa kinatusumbua, tunatoa dhabihu then tunaenda tunalala. Tunatoa dhabihu then tunaanza kupiga kelele. Unajua, sijui kama umewahi enda kanisani ukatoa shilingi 5,000, then jioni mwingine anaanza kukuitisha deni. Ushinda, hata heri singetoa ile pesa haki. Nilitoa ya nini? Hiyo pesa haki, sijui ningelipa nyumba. Sasa wewe ukianza kufanya hivyo na ulitoa dhabihu mbele za Bwana, hiyo dhabihu inakuwa null and void. Na hiyo ndio unasikianga inaitwa matai. Tai ya kuwa na shaka. Sioni kama nitabarikiwa. Abrahamu alipigana na tai. Hebu tusomee hapo pastor.
Mstari wa 11. Hata tai walipotua juu ya mizoga,
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu.
Na jua lilipokuwa likichoa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu.
Hofu ya giza juu ikamwangukia.
Imagine aliprotect dhabihu mpaka jua likaisha, usiku ukaingia, akaanza kulala. Akiwa tu kwa dhabihu yake, akiwa tu amekalia dhabihu, anasema ino ndingirekereria mangai. He ũndũ twahĩkanire na Ngai na nĩũrandathima haha ndiroima. Wewe, kile ambacho kilifanya Mungu akose kukubariki ni kweli uliinua dhabihu mbele za Bwana na ukaipeleka ukasema itakuwa inanitetea kwa madhabahu, lakini uliondoka ukaenda ukalala. Na mtu analala namna gani? Mtu anaanza kukosa kuomba. Kama ulikuwa unaenda kwa fellowship unakataa. Kama ulikuwa unapenda Mungu sana, kila Jumapili ungekuwa kanisani, unaanza kusema si lazima. Ukalala. Ulipolala, tai wakaja wakapokonya, wakakula ile dhabihu. Instead ya Mungu akuje mwenyewe, tai ndio huwa wanakuja. Na tai wakija, hao ndio washirika wenye nasikia wanasema, hati mimi nilitoa dhabihu na hakuna kitu nilifanyiwa. Kwa hivyo kanisa iko tu. Wewe si kanisa iko tu. Wewe kanisa tu iko kwa tu. Bia jirani yako, kanisa sio tu. Wewe ndiye tu. Wewe ndiye tu. Tu ni wewe. Sio kanisa mimi naona kama nini?
Tunajenga na hata sasa hivi tunajenga. Ukaja ukatoa mabati. Then hata ukienda mbele za Bwana hauambiagi Mungu, Ngai, taririkana ibati rĩrĩa Mwathani ndarutire mbele yaku. Kumbuka ile mabati Bwana nilitoa. Kama wenye mliaminika siku ya Jumapili mkasema mtainua dhabihu mbele za Bwana, mkasema mtaweka ukuta, mtafunikia hii mawe. Usipoenda mbele za Bwana umwambie Bwana, Ngai, ugaga ndutunyanaga, unasemanga wewe huo nyaganyani. Nataka initetee sasa. Hapo ndipo utakuta gari inakuja bila stress. Situamini leo tutoke nje Mama Manase, tuweke date gani next year? Tuweke date gani? 12 December. 12 December. 12 December. Unaona hiyo amesema 12 December. Ngoja ndio mwandike hapa 12 December. Yeye 12 December kuna Kenya atapata. Wewe hujasema yako. Yeye ni yake amesema. Sasa wewe unataka kushiriki kwa Mama Joy, yeye amesema yake 12 December. Wewe ngojea yako. Yako ndio itakaa. But I'm telling you the reality. Abrahamu alipotoa dhabihu akaiwekelea kwa madhabahu, alichunga tai. Wakristo wengi tunashindagwa kuchunga matai. Tai wa chuki anakuja, ulipanda ukaekelea kwa madhabahu, lakini tai wa hasira akaja akafanya ukimbie, uachane na dhabihu. Kuna watu hapa mlipotea mahali uliwekelea dhabihu. Ulipokimbia haukukumbuka ni shetani alikuwa anakuuzia uoga ndio usije ukabarikiwa. Mwambie Bwana, hapa ambapo nimekuja ni unikumbushe kile ambacho nilikuwa nimefanya na sikulipwa, na utaona utalipwa bila kung'ang'ana. Siuwe na hekima, mwambie Bwana wakati wa kubarikiwa ni sasa. Si umwambie Bwana wakati wa kubarikiwa ni sasa. Uliwekelea dhabihu lakini ukalala. Nataka nikukumbushe, amka, amka utetee dhabihu yako sasa. Abrahamu akaambiwa namna gani?
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba, sikia, alipotoa hii dhabihu tano mbele za Bwana, the 55,000 ya wakati ule, Mungu akamwambia, number 1, tumeweka agano na watoto wako, uzao wako. Si kuzaa watoto ndio wanavuruta mkokoteni Nairobi. Mpaka unakuta mtoto anakaa hivi. Kwanza kuna mwingine yake nilipea kazi ya nibebee kutoka pale Right Industry kuja hapa. Lakini nikaambia Mungu, hii si roho ya kweli. Hakika hii si roho ya kweli. Eti mtu kijana anakuambia hii ni kidogo, ninabebaga mingi. Anatoa jasho mpaka anainama hivi sasa anavuta mkokoteni akiwa amekaa hivi. Lakini nikamwambia Bwana, hapa kuna shida. Kijana kitu cha kwanza ni mlevi. Kitu cha pili ni yeye punda ya mkokoteni. Kaona hapana. Let me tell you my brother, my sister, kuna kazi zingine lazima tukataane nazo. Ukitaka watoto wako wabarikiwe wasije wakavuta mkokoteni Nairobi. Ukitaka watoto wako wabarikiwe wasije wakauza majeneza Nairobi. Kazi ya jeneza. By the way, niwaulize swali. Pastor, saizi Mungu akubariki ufungue kiadi kikubwa cha kuuza majeneza. Utasema namna gani? Ati atasema Mungu abariki kazi ya mikono yake. Na wao unasikia huruma wamegongana ni saa 6. Unamwambia Bwana, aki Mungu, aki. Kwanza hao watakuja kununua hapo. Kwanza kuna na unauliza ni nani na nani? Jogona, Mwangi, Wairimu. My friend. Hao hawezi nunua mahali pengine, lazima watakuja hapo. Kuna kazi zingine lazima tukataane nazo. Kama hii majeneza unaona ikiuzwa na hapa. Ati unaenda pale unasema mimi Mungu wakati nitaweka kazi kama hii, hiyo ni shetani. Hiyo kazi hata usiwahi tamani. Ila Ngai akuonie akuhingũre maitho, mwambie Bwana. Una imagine duka ni mzima, supermarket imewekwa majeneza. Hata heri ungeanza kutengeneza viti. Na usiniulize, na sasa watu wakikufa watawekwa wapi? Zamani walikuwa wanawekwa wapi? Kwanza Mkristo hafai kufanya hiyo kazi. By the way, ukifanya hiyo kazi utatolea tithe. Utatolea tithe? Haki mimi nikijua nitakufukuza nayo. Sure. Nikijua tu ni jeneza uliuza ukaleta hapa izike mtu, Bwana sio kama hii. Ama umewahi ona mtu ameenda kwa hiyo yadi ya masanduku anasema mimi ninataka nikikufa nifunikwe na hii? Umewahi tamani sanduku? Umewahi tamani sanduku? Basi sio kazi mzuri. Umewahi enda kwa duka ukaona kuku ukasema hii ni smart? Umewahi? Kwa nini? Na sanduku utamaningi? Kwa sababu ile kazi sio mzuri. Ukitaka watoto wako waingie to the covenant, Abraham akaambiwa sasa wana wako nitawabariki. Wana wako, ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Kanisa la Bwana, simuelewe siri, mjue agano huwa inafanya watoto wabarikiwe. Ukitaka watoto wako waishi miaka mingi, Abraham anaambiwa wana wako watakuwa watumwa muda wa miaka 400. Na do you know, wakati anaambiwa wanawake ni wana gani? Wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Ciana cia Jakubu. Wakapelekwa kule kwa Farao, wakakaa miaka 400 wakiwa mateka. After 400 years walicheleweshwa miaka ingine 30, 30, 30. Unajua wana Israeli walitoka huko na miaka ngapi? 430. Lakini agano la Mungu halikuwa 430, lilikuwa 400. Shetani naye akaingia wakati wana wa Israeli walikuwa pale katika nchi ya utumwa, akaleta spirit of delay. Kuna watu hapa mmecheleweshwa miaka 30. I'm telling you the reality. Wewe wagĩrĩire kũrathimwo 2020, wagĩrĩire kũrathimwo mwaka 2001, wagĩrĩire kũrathimwo 1990 hapa hapa hapa. Kuna watu hapa mlikuwa mwaka 2000 mfungue kazi. Kuna watu mlikuwa muaminiwe na Bwana vitu ambavyo sio za kawaida, lakini umecheleweshwa for 30 years. 30 years umezunguka mahali pamoja. Ni wewe nataka niongee na wewe. Abrahamu akaambiwa wana wako nitawabariki kwa muda wa miaka 400 watakuwa mateka. Alafu
Ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi, watawatumikia watu wale na watateswa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watakaowatumikia litawahukumu.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi.
Baadaye watatoka na, sikiza, agano inakupeleka kwa baraka za kuambiwa ya kwamba nitatoka, lakini watatoka na mali nyingi, watatoka na baraka mingi, watakuwa watu wamebarikiwa sana, magoka na irathimo nyingi. Ambia jirani yako watakuja na baraka mingi, watakuja na baraka. Alafu pastor malizia, watakuja na baraka mingi, lakini
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako
wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani.
kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Sikiza, agano inakupatia long life, inaondoa the premature death. Hallelujah. Hii maneno ya kushinda ukiona kama utakufa na COVID-19, unajua saa hizi mtu anasikia kichwa inamuuma, anakumbuka kuna COVID. Ama niko nayo. Ama niko nayo. Kumbukaga Bwana alisema utakufa kwa sababu ya uzee. Sema nitakufa kwa sababu ya uzee. Guy, hata hiyo umekataa kusema, basi utaendaga utuache, sisi tutatoka hapa kwa sababu ya uzee katika jina la Yesu. Ningakua ni ukuru, nitakufa kwa sababu ya uzee Moses. Mimi sitakufa kwa sababu ya kutoona, ngakua ni ukuru, nitakufa kwa sababu ya uzee. Abrahamu akaambiwa utakufa, utaenda kuishi na baba zako wewe katika miaka ya uzeeni. Kwa hivyo agano ukishaweka na Bwana, dhabihu ikikubalika, ukipigana na matai, unaingia to the covenant ya long life. Then malizia pastor.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa,
Na kizazi cha nne kitarudi hapa. Sikia, alipotoa dhabihu ilimpeleka to the fourth generation.
maana
Fourth generation. Generation moja inaishi miaka ngapi?
50.
Miaka 100. Karne moja, karne moja, 100 years. Akamwambia na kizazi cha nne, ruciaro rwa kana rwaku. Sasa kuna watu hapa mko katika ile kategori ya kulaaniwa uzazi wa nne na hamjajua siri. Na by the way, ukiangalia kwenu unakuta hakuna mtu ana progress. Kwenu kuna kashida kanakuanga.
Usipoelewa siri, uende mbele za Bwana, mkumbushe Bwana, na upeleke ng'ombe na kondoo na dutura na vitu zote upeleke kwa madhabahu, utaishi kusema niĩ na ndimenyaga nĩ atĩa gwathire. Lakini nimekuja kukuonyesha vile kulienda, ndio ukijua utoke hapo uingie to the point of the covenant with your Lord. Akamwambia na kizazi cha nne watafanya nini?
Kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado.
Kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Amori.
Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza,
Ikawa jua lilipokuchwa kukawa giza, tazama tanuru la moshi na mwenge unaowaka.
tazama tanuru la moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema,
akasema, uzao wako nimewapa nchi hii,
uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri, kutoka mto wa Misri
kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati,
mpaka mto wa Farati.
Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na
Mkeni, Mkenizi na Mkalimoni na Mohiti na Waperizi na
Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgigashi na Mgigashi,
Mrefai na Muamori na Mkanani. Usome hapo. Usome hapo. Sababu hiyo ni ndimi anatumia kwingine. Anasema hivi, nitawabariki hiyo nchi zote utazitawala. Si kwa nyumbani peke yake, kwa Wajebusi, kwa Mohiti. Umesikia hata kwa Muhiti na Mperizi, Mrefai, Mwamori, Mkanani na Mgirgashi na Myebusi.
Mperizi, Mrefai, Mwamori, Mkanani na Mgigashi na Myebusi.
Majina mazuri hayo. Sikia, baada ya kuweka na agano na Mungu, anakuaminia miji na watu. Utawatawala watu wote, Wahiti, Waperizi, Wajebusi, Girgashi. Gani? Bwana asifiwe. Alafu akamalizia
Mkanani, Mgigashi na Myebusi.
hiyo laini nyingine,
Akaingia mlango wa 16.
akasema,
Basi Sarai mkewe
basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana,
Abrahamu akamzalia mwana, naye alikuwa ni mjakazi Misri, jina lake Hajiri.
naye alikuwa ni mjakazi Mmisri. Simameni juu. Sikiza, trust me. Abrahamu alipoambiwa na Bwana mke wake Sarai ndiye atazaa mtoto wa agano, Abrahamu alidanganyishiwa hapo pale pale, akachukua maid, akaona Hajiri ni dada mzuri, na wakalala na yeye. Alipolala na yeye wakapata mtoto jina lake Ishmaeli. Lakini Ishmaeli hakuwa mwana wa agano. Mwana wa agano alikuwa Isaka. Nataka niwaambie hivi, kama kuna mtoto ulizaa kiroho ambacho sio tutoto twa agano, Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndiraria ũhoro wa Njũgũna na Shirũ. Sikiliza, Abrahamu aliambiwa Sara atazaa mtoto, lakini kwa sababu ya kudoubt kidogo alienda kulala na Hagai, wakapata mtoto. Lakini Ishmael bado hakuwa mwana wa agano. Isaka ndiye alikuwa mwana wa agano. Naomba siku hii ya leo uko hapa, ungetaka Bwana akupatie mwana wa agano, na wewe timiza kile ambacho unasikia sauti ya Bwana ikikwambia. Ungetaka Bwana akufungulie mlango, ungetaka Bwana akutendee mambo yasiyo ya kawaida in your family, ukakufa na uzee, uzee ndio itakutoa hapa duniani. Anza kumwambia Bwana, ningetaka kuishi maisha ya agano na wewe, ningetaka Bwana nitembee na wewe, Bwana niwezeshe. Sikiza, wewe unakumbuka huyu Abraham alipopewa Isaka, ndio tena Mungu amwabirie baraka kamili, Anamwambia ndio ukanitolee huyo mtoto. Anamuitisha kale katoto tena. Wewe unafikiria kama mngepatana na nani? Na Isaka akitoka kwa mlima, unafikiria Isaka alikuja akiwa ametulia? Imagine wewe ndiye mke wa Abrahamu. Mmepatana na Manase, yani mama Manase anapatana na Manase. Ameteremka kutoka huku Kariobangi, ameteremka huko na Dandora. Nakwambia mami, mume akiona hata tiega. Shida gani? Unajua? Anakuambia, ninakwambia baba sio mzuri. Kwani kumekuwa nini? Unajua? Tulikuwa tumeenda na yeye mlimani. Yeye nimeona ndingĩenda gũkona rĩngĩ. Hata alikuwa amenifunga. Ni Mungu amenifungua. Hata alikuwa ameinua kisu. Na Mungu naye ni mwingine. Wakati aliita Abrahamu akamwambia ende akamtolee mtoto nani? Isaac. Hakujulisha Mama Manase. Sababu Mama Manase angejua, angesema, oh, ha, Manase kanau omaitu omaitu njohi. Kuna hakuna kitikiti kila hatuwezi. Hata hiyo siku ungelala ukienda ukisikia ni mtoto anaenda kutolewa. Lakini Abrahamu akasikiliza sauti ya Bwana, akaenda polepole mpaka mlima Moria. Alipofika kwa mlima Moria, kijana wakipanda mlima anamuuliza, baba, kwa sababu tunaenda kutoa dhabihu, kondoo ya kutoa dhabihu iko wapi? Mzee anamwambia sijali my son, Ngai nĩekũyonera. Wanafika, anawekelea kuni, anaanza kutengeneza mzuri, anataka kijana. Akitaka kijana anafunga mikono, anamweka. Anamuuliza, si ulisema Mungu atajionea, kwani kunaendaje? Lakini baadaye alipomwekelea pale, alipoinua kisu, Mungu akamwambia Abrahamu, Abrahamu, tazama mwana kondoo. Hebu nikuulize swali. Hiyo kondoo ilikuwa imezaliwa kwa sababu ilikuwa kondoo ya kiume. Kwa hivyo inaonyeshana kulikuwa na kondoo ya kike. Mnataka kuniambia kwenye huo mlima wa Bwana kondoo zimeisha? Akili inyuĩ mũrigagwo. Convince God, mwambie gĩtũrũme kĩu rĩ gĩaciarĩtwo nĩ mwatĩ, na mwatĩ ũcio no ũciaranaga. Bwana asifiwe. Nasema hivi Moses, hiyo ya kiume ilikuwa imezaliwa na ya kike, na Bwana ulinipatia ya kiume, ya kike bado inazaana. Hebu angalia mlima wa Bwana uko hapa, uko kwa mlima wa Bwana kuna vitu ambavyo unahitaji, lakini ndio uweze kufanyiwa, aminika kwanza. Wacha kumwambia ni haka tu hako, anajua, akikwambia anajuanga.